Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameahidi kupeleka fedha kwa mkandarasi wa ujenzi katika jimbo la Mbulu Vijijini ili ujenzi uendelee. Majibu ya waziri wa fedha yamejiri wakati wa maswali na majibu kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambapo mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Massay aliuliza ni lini barabara ya Haydom kwenda Mogitu Katesh itajengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, wizara kupitia TANROADS tayari imeingia mkataba na mhandisi mshauri wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kufanya tathmini ya athari za kimazingira na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara ya Haydom Katesh yenye urefu wa kilomita 70. Kazi ya usanifu imeanza mwezi Februari 2023 na inategemewa kukamilika mwezi Februari 2024. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha za kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara hii ina vipande vingi, je, kipande hiki cha Labai kwenda Haydom na cha Dongobesh kwenda Dareda mnakijenga lini? Swali la pili, kwa kuwa kipande hiki cha Mbulu kuja Garbabi mmeshamweka mkandarasi pale na yuko site na hamjamlipa advance payment na hajengi tena barabara, je, lini mnamlipa advance payment ili ajenge barabara au mpaka turuke tena?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kipande cha Mbulu Garbabi mkandarasi yuko site, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hajatoka site, yupo na muda si mrefu fedha aliyokuwa naidai kwa sababu ilikuwa ni sanifu na jenga italipwa muda si mrefu, na kwa hiyo tunaamini kwamba kasi itazidi. Na Mheshimiwa Spika, barabara ya Dareda Dongobesh ipo kwenye hatua za manunuzi na sasa tuko kwenye hatua ya majadiliano na mkandarasi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, na nilitaka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wala asiruke sarakasi tena. Fedha ile Wizara ya Ujenzi walishaleta maombi yale na tunakamilisha maandalizi, tutatoa ile fedha ili mkandarasi asikwame, na tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, tutapata majumuisho hata maeneo mengine ambayo yalikuwa na uhitaji wa aina hiyo ili tuweze kukamilisha na kazi isikwame.